Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia kwenye Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, niombeni nitakupeni. Na sisi Waislamu tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema adduau mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Jilazimishe ndugu yangu Muislamu kumwomba Allah katika ibada zako, katika swala zako na katika amali zako ambazo unazifanya. Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia. Nitakupa adhkari hizi. Adhkari hizi ukidumu nazo ndugu yangu Muislamu, zinafungua milango wa riziki, zinafungua milango wa baraka, zinafungua milango wa kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha maajabu makubwa sana utakapodumu na adhkari hizi. Adhkari ya kwanza, unapomaliza salatul fajr pale, ushamaliza kuswali mwenyewe vizuri, ushaleta uradi wako zile, basi kaa kitako, jitenge ndugu yangu Muislamu, soma adhkari hizi nitakazokupa. Adhkari ya kwanza, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 110. Utasema Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Hii ipige mara 100. Ukimaliza kusali sala Mtume hii mara 100, soma adhkari ya Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Adhkari ya Nabii Yunus isome la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ipige mara 110. Kwa adhkari ya kwanza msalie Mtume mara 100. Ya pili soma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na adhkari ya tatu utasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soma kwa khushu'i, maana kuna watu wengine la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha, unatakiwa dua usome kwa khushu'i. Ndio maana anaambiwa al-islamu huwa al-khudu', Uislamu ni unyenyekevu. Ukisoma dua hizi ndugu yangu Muislamu, adhkari hizi tatu, mswalie Mtume mara 100, kisha soma adhkara Nabii Yunus, kamata mtasbihi wako, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Relax, taratibu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nenda taratibu. Mswalie Mtume mara 100, adhkara Nabii Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 110. Kisha utasoma hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma zote hizi mara 100 100 100 100 sio mbaya, na ukiamua kusoma mara 110 110 110 zote sio mbaya, lakini zisipungue mara 100 100. Ukimaliza hapo, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa omba dua zako, ya Rabbi, na kuomba unijalie kadha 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 kadha. Unamuomba Allah, tena omba kwa unyenyekevu. Na Mtume akasema katika adabu za kuomba dua ziko adabu 25 za kuomba dua, lakini inshallah darasa nyingine nitakuja kuitoa siku za mbele, adabu 25 za kuomba dua ili Allah akukubalie dua yako. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kisha unapeleka maombi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya adhkari hizi, Allah subhanahu wa ta'ala utaona namna anavyokufungulia milango ya riziki na milango ya khairi. Kafanya hivyo ndugu yangu Muislamu, ili upate kuona maajabu. Ina maajabu makubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.